Wa taifa la Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni tulitafakari neno la Mungu leo, ikiwa ni Dominika ya 32 ya mwaka A, mwaka wa kanisa, mwaka wa Mungu. Awali ya yote niwakumbushe kilichotokea tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2000. Tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2000 ni siku ambapo mamia ya wanachama wa dhehebu la Amri Kumi za Mungu nchini Uganda walijifungia katika kanisa moja na kisha kujiteketeza kwa moto saa za mchana. Tafiti zinasema waumini waliambiwa wauze mali zao zote kwa sababu mwisho wa dunia ulikuwa umefika. Credonia na Kibwetere ndio walioongoza tukio hilo. Waliwasadikisha watu kwamba mwisho wa dunia umefika, na watu waliposadiki wakakubali kuteketezwa kwa moto. Sio hilo tu, niwakumbushe tena hili. William Miller, mkulima wa vijijini huko New York na mhubiri wa kawaida Mbaptist, alitabiri kwamba mwaka 1844 Yesu atarudi mara ya pili, na huo mwaka ungekuwa mwisho wa dunia. Watu walingoja kuona kama kweli kilichosemwa kitatokea, lakini hakuna kilichotokea. Ndio maana mpaka leo tarehe 22 mwezi wa 10 kila mwaka ni siku ambayo imebeba kumbukumbu kwa jina la The Day of Great Disappointment. Kwa hiyo swali linalohusu mwisho wa dunia au mwisho wa maisha ya kila binadamu ni swali ambalo Yesu peke yake ndiye aliyetoa jibu la uhakika, tena jibu lililo sahihi. Hilo ndilo jibu ambalo watu wote, Wakristo wote tunaomfuata Kristo tunalishikilia mpaka leo hii. Kwa kusema hivyo, wapendwa taifa la Mungu, karibuni tulitafakari neno la Mungu. Tafakari yetu itasimama juu ya masomo yafuatayo. Somo la kwanza la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 6 haya 12 hadi ya 16. Na somo la pili ni la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya 13 hadi ya 18. Na Injili ni ya Mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 13. Basi kesheni, kwa sababu hamujui siku wala saa. Wapendwa taifa la Mungu, hakuna ajuaye mwisho wa maisha yake utakuwa lini. Hakuna ajuaye siku ambapo roho yake itaachana na dunia na kuingia katika ufalme wa mbinguni kikamilifu. Nobody knows tomorrow. Nobody knows tomorrow. Kwa hiyo Yesu anatuasa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya siku hiyo ya mwisho, kwamba tunapaswa kuwa na mambo ya msingi yatakayotufanya tumwone Mungu kila wakati. Tunapaswa kudumu katika hali ya neema. Tunapaswa kudumu katika muungano na Mungu kila wakati, ili hiyo siku ya mwisho itukute tukiwa salama. Yesu akiwa na lengo la kuliweka fundisho hilo katika mioyo yetu, anatumia mfano wa wanawali 10, wapumbavu wakiwa watano na wenye hekima wakiwa watano. Lakini kabla ya yote, naomba ijulikane hivi kwanza. Katika jamii ya Wayahudi, utaratibu wa harusi ulikuwa kama ifuatavyo. Kabla ya harusi, bwana harusi alienda kumchukua bibi harusi toka nyumbani kwao, na mara tu alipomfikisha nyumbani kwake, harusi ilianza. Na mara alipokuwa akimleta bibi harusi, watu walienda kumlaki wakiwa na taa zao. Jambo lililotia ugumu katika harusi za Kiyahudi ni kwamba haikujulikana bwana harusi atarudi lini. Hivyo watu walipaswa kuwa tayari muda wowote, ili waweze kumpokea bwana harusi. Na wakati wa kumlaki bwana harusi, mtu ambaye angekosa taa iwakayo angeonekana mpumbavu kweli kweli. Sasa naweza kusema tupo katika mkao wa kuelewa mfano wa Yesu. Yesu anasema Ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao wakiwa wenye busara. Wale wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, na waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu anatupa jibu la uhakika kwa swali lililoangamiza watu wengi, kwamba safari yetu ya maisha ina mwisho wake, ila tunao wajibu wa kuwa tayari siku zote. Sasa tunajiwekaje tayari siku zote? Wapendwa taifa la Mungu, ili tuwe tayari siku zote, tunapaswa kuhakikisha taa zetu zina mafuta muda wote, ili tukihitaji mwanga tuweze kupata mwanga. Sasa taa maana yake ni nini? Na hapa, ili tusiangukie pua kama kilichotokea mwaka 2000, lazima tuelewe katika maandiko matakatifu neno taa linamaanisha hekima ya Mungu inayopatikana katika neno lake, sheria na maagizo ya Mungu. Pia neno taa linamaanisha maisha na maongozi ya kimungu. Ndio maana Zaburi ya 119 haya 105 inasema, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na katika kitabu cha pili cha Samueli sura 21 aya 17 tunasoma hivi: lakini Abishai mwana wa Seruya alikwenda kumsaidia Daudi. Abishai alimshambulia yule Mfilisti na kumuua. Hivyo watu wakamwapia Daudi wakisema, hutakwenda na sisi vitani, la sivyo utaizima taa ya ufalme katika Israeli. Na katika kitabu cha Methali sura ya 6 aya 23 tunasoma hivi: maana amri hiyo ni taa na sheria hiyo ni mwanga, maonyo hayo na nidhamu vyatuweka njiani mwa uzima. Kumbe katika maandiko matakatifu neno taa linaonesha hekima ya Mungu. Lakini kwa namna ya pekee katika Injili tunayosoma leo, neno taa linamaanisha maisha ya kila binadamu. Kumbe wanawali wote 10 walikuwa na taa. Ndio kusema wanawali wote walikuwa na kitu kimoja ambacho wamepewa na Mwenyezi Mungu, maisha. Walikuwa na maisha wote kama tulivyo leo, jambo ambalo hata sisi tunalo. Sote tumepewa zawadi ya uhai. Kumbe katika kukesha wote tunayo maisha, ndiyo taa ambayo kila mmoja wetu anayo. Lakini je, hiyo taa ina mafuta? Hilo ndo swali. Naam, yatupasa kufahamu mafuta katika maandiko matakatifu yanawakilisha nguvu, energy, utajiri, wealth, wingi wa vitu, abundance, afya njema, health, na mahitaji ya muhimu kwa ajili ya maisha mazuri, vital ingredients for the good life. Lakini pia mafuta yanaonesha hekima ya Mungu itiayo nguvu katika maisha. Tuko pamoja mpaka hapo.
Hiyo ndiyo hekima ambayo Nabii Isaya anaisemea leo hii. Anasema inanunuliwa pasipo kutumia pesa, bali kwa kusikiliza neno la Mungu. Hii ndiyo hekima ambayo Suleiman anaiongelea leo hii, kwamba ni hekima ambayo hung'aa wala haififii, hekima inayoonekana upesi kwa wale wanaompenda Mungu, hekima inayopatikana kwa wale wanaomtafuta Mungu, hekima inayojionyesha kwa wale wanaomtaka Mungu. Ni hekima ambayo inarahisisha maisha, wanaoitafuta hawana kazi ngumu. Hii ndio hekima inayotofautisha kati ya wanawali wenye hekima na wanawali wapumbavu. Wanawali wenye hekima walikuwa na taa zenye mafuta, ndio kusema walikuwa na maisha yaliyojazwa hekima ya Mungu. Na wanawali wapumbavu walikuwa na taa bila mafuta, ndio kusema walikuwa na maisha bila hekima ya Mungu, wapo katika maoni ya kibinadamu. Ndiyo maana walipata wakati mgumu kumpokea bwana harusi. Taa zao hazikuwa na mafuta, hivyo hazikuwaka. Maisha yao hayakuwa na hekima ya Mungu, hivyo walikuwa gizani, wakashindwa kumpokea bwana harusi. Matokeo yake wakaanza kuitafuta hekima ya Mungu, hali wamekwisha chelewa. Sulemani anasema amtafutaye mapema hana kazi ngumu, hatamkuta mlangoni pake ameketi. Ndio kusema wale wanawali wapumbavu walipata wakati mgumu kwa sababu hawakuitafuta hekima mapema. Lakini wenye hekima, wale wanawali wenye hekima hawakupata kazi ngumu. Muda ulipofika wakatia mafuta, wakatengeneza taa zao vizuri, tayari kumpokea Bwana, wakiwa katika mwanga. Tunampokea Bwana tukiwa katika mwanga, sio katika giza. Sulemani anasema kumtia fikrani ni ufahamu kamilifu, naye mwenye kukesha kwa ajili yake atakuwa mara hana usumbufu. Wanawali wapumbavu walipata usumbufu kwa sababu hawakutia akilini ile hekima, ila wenye hekima hawakupata usumbufu. Muda ulipofika wakatengeneza taa zao. Maisha yao yalikuwa tayari, yako katika utayari wa kupokelewa, wapo katika mwanga. Kwa hiyo inatakiwa tukeshe kama wanawali wenye hekima, ndugu zangu, hali tukitafuta hekima ya Mungu ili siku ya mwisho ikifika itukute salama. Katika kila hatua ya maisha yetu hekima hiyo ituongoze. Kwa maana Sulemani naye anasema hekima huzunguka zunguka mwenyewe akiwatafuta wao wanaomstahili, njiani hujidhihirisha kwao wenye upendo, hukutana nao katika kila kusudi. Tusipoishi kwa hekima ya Mungu, tunaweza kuangukia katika mambo ya Kredonia na Kibwetele yaliyotokea mwaka 2000. Maana upumbavu unajitokeza pale tunapoachana na hekima ya Mungu na kuifuata hekima ya binadamu. Laiti kama wanachama wa dhehebu la amri 10 za Mungu wangefuata hekima ya Mungu iliyoletwa na Yesu Kristo, wasingepatwa na janga lile. Wapendwa taifa la Mungu, sio kwamba tumekwisha fika, bali tunakaza mwendo. Kama mwanafunzi au kama wanafunzi wanavyojiandalia mtihani kwa kukesha wakijifunza, nasi hatupasa kukesha tukichota hekima ya Mungu katika neno lake kila wakati. Maana neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa maisha yetu. Maana pasipo hekima hatutapata usalama. Kristo anasema mtaufahamu ukweli na ukweli utawaweka huru. Injili ya Yohana sura ya 8 aya 32. Wakati wa mtihani ukikaribia, pasipo maandalizi wanafunzi hupata wakati mgumu. Nasi tusipojiandaa leo, roho zetu zitapata wakati mgumu wakati wa mtihani. Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza nasema, umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku na miaka ambapo utasema sifurahi tena vitu hivyo. Wakati wa mtihani hakuna ruhusa ya kupeana majibu. Kama ilivyotokea kwa wanawali wapumbavu na wenye hekima, hakuna atakayemwazima mwenzake matendo ya huruma. Hakuna atakayemwazima mwenzake upendo wake. Hakuna atakayemwazima mwenzake imani yake. Hakuna atakayemwazima mwenzake matumaini yake. Kila mtu atakaa katika nafasi yake akisubiria hukumu yake. Ama kuingia katika ufalme wa mbinguni ama kufungiwa mlango na kuambiwa sikujui wewe. Hiyo siku itakuwa ya furaha kwa wenye hekima na huzuni kwa wapumbavu. Wakristo, muda wa maandalizi ndo huu. Kama mtu atafutaye kazi anavyojiandaa kabla ya interview, nasi hatupaswa kujiandaa kwa kina, maana hiyo siku ikishafika tutadaiwa mengi. Mtume Paulo anasema maneno mazuri katika waraka wake wa kwanza, waraka wake kwa Roma, sura ya 13 aya 11 hadi 14. Zaidi ya hayo yote, ninyi mnajua tumo katika wakati gani. Sasa ndiyo wakati wa kuamka usingizini. Naam, wokovu wetu uko karibu zaidi sasa kuliko wakati ule tulipoanza kuamini. Usiku unakwisha na mchana unakaribia. Basi tutupilie mbali mambo yote ya giza, tukajitwalie silaha za mwanga na tuishi kwa adabu kama inavyostahili wakati wa mchana, na wala sio kwa ulafi na ulevi, uchafu na uasherati, ugomvi na wivu. Bwana Yesu Kristo awe vazi lenu, msishughulikie tena tamaa zenu za maumbile na kuziridhisha. Wapendwa taifa la Mungu, huenda tunaposikia habari juu ya mwisho wa maisha yetu tukawa kama Wathesalonike, tukakata tamaa, tukaacha kufanya kazi, tukauza tulivyo navyo. Hatupaswi kukata tamaa, bali hatupaswi kukumbuka maneno ya Yesu kwamba hiyo siku itakuwa ya furaha kubwa sana kwa wale wote waliojiandaa na wale wote walio tayari, wale wote walio katika mwanga, ambao taa zao zina mafuta na taa zao zinawaka kwa upendo, kwa imani na kutumaini. Hatupaswi kuhuzunika, bali tunapaswa kutumia vizuri muda huu tulionao, si kwa starehe zisizo na kiasi, bali kwa kufanya mazoezi ya kiroho kuliko ilivyo kawaida, ili siku hiyo itukute tukiwa imara. Tumtafute Mungu mapema, nafsi zetu zimuonee kiu, tufanye mazoezi ya kiroho, tutende matendo mema, tusome neno la Mungu, maisha yetu yawe sawa na mkesha, ili tujiweke tayari kila wakati, maana hatujui siku wala saa. Basi kesheni, maana hamjui siku wala